Wanagombania hii bado wanafukuza bodi ya ligi. Sasa wewe uko sawa kweli?
Ya nyuma chana nayo, ya sasa hivi wewe ni bingwa mara ngapi? Ndio maana nakwambia wachezaji wa Yanga ni maroboti.
Ya nyuma ya wapi?
Subiri, naweka hadi. Na hii hadi itimizwe.
Mimi sitaki ahadi ya huyu, sitaki uongo.
Tulia. Tulia.
Sitaki uongo.
Tulia.
Ngoja tumsikilize leo anasema nini.
Tulia.
Washahidi sana.
Tulia.
Wewe Uchebe mimi kaniahidi, ananipa hela. Lakini mpaka leo hii hela hata sijaiona na sijamuona hata kwenye mpira. Namuona tu mpira juu juu.
Kakimbia.
Kakimbia. Na ndio ahadi za hawa mimi sitaki. Wewe ongea mpira, usiongee ahadi za nini?
Haya, sio kwako wewe, kwa wanaoniona.
Huyo tunamkamata, huyo tunamkamata.
Haya, kwa wanaoniona.
Hamna kitu hapa.
Simba leo akichukua kombe. Simba leo akichukua kombe, naomba mashabiki wa Simba wachukue mafuta ya nguruwe.
Na anabeba.
Haya mafuta ya nguruwe kwenye sufuria wayachemshe.
Ona sasa. Sisi Waislamu, wewe sisi Waislamu.
Alafu hayo mafuta ya nguruwe wanimwagie kwenye mwili, mafuta ya nguruwe ya moto mbele ya Nyamunga mdhamini wa walemavu Tanzania, na yeye awepo.
Sisi Waislamu. Unajua maana Muislamu? Haya kazi gani?
Kama Simba leo atachukua ligi ya ndani. Wea, na hii hadi itekelezwe.
Wewe, mimi siahidi. Ila Simba anachukua kikombe hapa hapa.
Mama yangu wauaje.
Hawa wale kwa wataki uongozi wako.
Hauahidi chochote.
Wale wale mbele yao mimi nachukua kikombe leo leo nakibeba.
Unajiamini nini Papa Manyoya?
Leo najiamini, ndio maana ukimya huu ni ubaya ubwela tu. Hamna lingine bwana. Oya, yameisha.
Kuna vitu vyenu mnavifanya kwenye ukimya mnaofanya.
Babu, kuna bonge la kombora sasa. Hebu niacheni kwanza.
Hasa ambao wanakaa Dar es Salaam, na dimba ndo hilo hapa ambao tunalizungumza, au ni watu wa ulinzi ambao wanaendelea kuimarisha vijana kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa. Upande wa mashabiki wapo na wenyewe wakisikilizia hadithi na porojo za hapa na pale kwenye football zikiwa zinaendelea. Kila mtu amesimama vikundi vikundi vichache, mijadala ikiwa ni mingi na mikubwa kabisa kabisa, wakiendelea kujadiliana kwa namna moja ama nyingine, dabi ipo ama haipo, lakini ukweli kwa mujibu wa ripoti. Ukitazama kule pia mambo yako vizuri kabisa, kwa maana ya walinzi wamefika kwa ajili ya kufanya logistics zote, magari na ukwepo, lakini mijadala ipo kwenye vikundi vikundi. Nimejaribu kuzungukia, kuna baadhi ya vikundi wengi ni kama hawaamini kama hiyo mechi Simba kwa maana wataleta, wanaamini kwamba ndio kombe litaletwa na logistics nyingine zitafanyika, lakini bado hawajapata nafasi ya kuweza kuamini kama hilo kombe litakuwepo. Kila mtu amekuwa na mtazamo wa tofauti kwenye hii dabi kubwa kabisa, dabi ya Kariakoo. Hata tunaona pale security wamekaa mithiri kama hakuna jambo, hakuna uzito wote ambao upo. Kwenye dabi nyingine mida kama hii mambo yangekuwa mengi sana, lakini nimejaribu kupita kwenye vikundi mbalimbali na kuona kikubwa ambacho kinajadiliwa sana ni kwa kiasi gani hii dabi imeweza kuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya wafanyabiashara pia unaona vitu kama viko empty, lakini pia na watu ambao wengine wameshindwa kukata tiketi. Yani watu wanapigiwa sana simu, je, tiketi zipo ama hazipo? Yes. Hapa sasa mambo yakiwa mengi, kila mtu akiwa akijadili kuona jambo lipo ama halipo. Mijadala hapa, Simba wana defend upande wao, lakini wapo baadhi ya mashabiki pia wa Simba ambao na pia wenyewe hawaamini kama mechi ipo. Mijadala imekuwa ni mikubwa, ni kuona kwa kiasi gani ambacho kinaendelea. Bana, saa 11 jioni saa za Afrika Mashariki, mtanange utapigwa hapa katika dimba hili la Mkapa. Logistics zote zishafanyika kwa maana ya sehemu ya mamlaka ambao wanahusika kwa ajili ya kufanya, lakini huku ni kutupu, yaani sioni dalili za kufunguliwa mageti mpaka muda huu ambao ni saa 5 asubuhi, ambao tulitegemea kungekuwa tayari baadhi ya vitu vikifanyika, na sioni dalili yoyote ile labda kuna geti litaweza kufunguliwa. Lakini hata upande wa huku kimsingi ni kutupu na kwenyewe hatuoni kama kuna dalili yoyote ile ya kiasi kwamba labda watu waweze kufungua mageti ili watu waweze kuingia kwenye dimba.
Tuendelee kusubiri mpaka saa 11 jioni saa za Afrika Mashariki. Pasipo shaka ndo utakuwa ni wakati mzuri wa kujua mbivu na mbichi zipoje katika uwanja huu, moja ya viwanja bora kabisa vya Mkapa. Kusi kidogo kwa upande huku ndio unaweza kuona ni wachache ambao wapo wakiendelea kujadiliana kwa namna moja ama nyingine. Bana, endelea kuenjoy na endelea kukaa karibu na Mavala TV kwa ajili ya kupata hizo update zote ambazo zitajiri kutoka hapa katika dimba la Mkapa na dimba la Mkapa. Endelea kuenjoy. Enjoy.
Sijachukua.